Sherehe ya kina mama ambayo inaadhimishwa leo hapa katika ukumbi wa Mlimani City kwa ajili ya kina mama wote wa dunia nzima. Kama nikiwa mwanamke, tunaungana na wanawake wenzetu ambao walioanzisha hii siku, au kina mama walitaka usawa kwa ajili ya kina mama. Kama mnavyojua, kina mama tulikuwa tuko chini kulingana na mila zetu na taratibu zingine, lakini kina mama wakataka haki zao, tuwe sawa na wanaume, tuwe sawa katika mambo yote, kwenye madaraka, kielimu. Maanake kuna wengine walikuwa hawaruhusiwi hata kwenda shule, hawaruhusiwi kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kina mama waliona watafute usawa, wakaungana pamoja kwa ajili ya kudai haki zao. Kwa hiyo tunashukuru kwa hao kina mama tumeweza kupata usawa. Kwa hiyo katika huo usawa ambao tulidai, naomba niwasisitize sana kina mama wa Tanzania wenzangu kwamba tunawakaribisha sana katika kituo cha uwekezaji Tanzania, na wasione kwamba uwekezaji unafanywa na wanaume tu, hata kina mama kupitia biashara zetu, biashara za kushona, biashara za vitu mbalimbali. Maanake sasa hivi kuna kina mama wajasiriamali wana vitu vingi na wana vikundi vingi. Katika hivyo hivyo vikundi wanaweza wakaungana wakaja kituo cha uwekezaji kwa ajili ya kuwekeza, na wao wakawa kina mama wawekezaji ambao wakawa wanaitwa kina mama ambao ni ma investors wa Kitanzania, wakawekeza katika sekta zote za mifugo, za ushonaji, za kilimo, za viwanda na vinginevyo.